Good morning, good morning. Yesterday we saw the Bahati Kenya wanted to talk to his mother, but recently we heard some rumors with Mama Bahati. With the first person to do interview with her was Kioko Nicholas, with some people there. So that recent mother named Judith Makokha went viral online claiming she's a Kenyan musician star Bahati biological mother. In the tearful video, she said she has given him up to children's home when he was young because she could not afford to care of them, and now forgiveness and DNA tests to prove her calm. Bahati, who has publicly stated that the mother died before more than 25 years ago, and the person attending her burial was left shocked and confused by claim. He shared his moment on social media and saying situation has been deeply unsettled for him and his family, and that is still unaware about what to do next, including whether to do DNA or not. So people, we are ready tomorrow. Tomorrow is a Friday, so let's see whatever it will come out. Okay, and do not forget to subscribe, like, comment, and I normally say, please do positive things. I cannot come to your page to insult you to do what we are spreading love, love, love. If you love the video, please do whatever you can do, and love you. Let's start the video.
I don't know what I should do. I have no contacts of this woman. How will I get her? Someone help me. But guys, okay, mi na jokes nyingi, but this one, this is it.
So the story has been spread in worldwide reaction of Kenyans, with some people urging him to take the DNA test, while others question the timing and the truth of the claim. With suggestion it could be for clout or publicity for Bahati to remove some music or not. So drop your thoughts in the comment section. Okay, because she's claiming she has some kids like Cynthia, some blah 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 in the story. Let's continue listening the story.
Oh, sawa sawa. Sasa hawa ndio watoto wako. Ulisema kuna watoto sita.
Eh.
Yes. Sasa tuintroduce kwa watoto.
Huyu ni rafiki ya huyu last born wangu. Wanakuanga na yeye na vitu za wasanii, wanajifundisha vitu na wasanii. Sasa vile ameona Wakenya akasema hata yeye pia ajiunge na sisi. Huyu sasa huyu anaitwa Hayden, ni jirani. Alafu huyu
So Bahati now spoken direct to the woman, Judith Makokha, claiming to be his biological mother, someone who says she gave him birth to children him and lied about her death so he could have a better life if her mother was alive. Okay.
Tunaona ameshika mimba pale. Hebu tuambie, tuelezee kwa ufupi. Ni za nini?
Hizi medal amevaa hizi aliwin rugby, Kenya rugby. Yeah. Amecheza rugby na rugby ndio huwa inamsimamia na hata masomo yake.
Cynthia, mambo. Hebu tuongeleshe kidogo, tuambie unaitwa nani, tuambie wewe ni wangapi kwa familia.
Ongea, ongea tu, naitwa Cynthia hivyo tu. Sema. Ongea wewe ni mtu.
Sema tu majina.
Majina.
So many Kenyans has been divided online, some arguing Bahati to do the DNA test to finally settle the story, while others have questioned the woman sincerely. Okay, calling it clout chasing to get Bahati attention. For example, radio host Alex Madau open suggested the claim do not add up and might be the attention of Bahati and that woman.
And other social media, on social media's commentator jokes about DNA testing, waende DNA, let's do DNA test, but also poked fun at the situation right now. Maybe Bahati wants to remove another song. Okay.
Pia huyu kijana wako mdogo anaimba, wanasaidiana na huyu beshte yake.
Yeah.
Hebu tuintroduce kwa kijana mdogo pale.
Kijana mdogo uimbia kwa hata Bahati afurahia, ajua hata wewe pia ni mkali kivyako. Imbako wimbo moja na rafiki yako.
Shata panga hawezi kupigana. Buda Shang ndo alimleta Kanairo. King wa mtaa anaitwa Sagodi, yeye ndo alimleta Kanairo. Kwani wewe ni
Moja mbili tatu, mimi naruka kama tatu, akili yangu chafu kama soli ya kiatu. Mzungu ako juu ana rap Kiingereza ni kwa Masai, nikaiba paipai akanipiga rungu moja nikalia woi mama nipe mia nilinde familia. Obama kaingia akaua watu 100, moja kabakia akazika na gunia. Mama Roda kajikojolea, mtoto wake kamchekelea. Sisi wote ni marafiki.
Hey, wasanii wako sawa kabisa.
Sisi wote wako
Kijana unaitwa nani?
Naitwa Michael Kiprotich na napenda kuimba.
Unapenda kuimba? Sasa ushajua Bahati ni brother yako. Nataka uongeleshe Bahati, umwambie kitu yenye unataka ungependa akufanyie.
Ningependa anifanyie, nilikuwa naimba na yeye hivyo tu.
Ongeza sauti ya kusikia vizuri.
utakuwa unaimba na yeye.
Ningetamani tuimbe na yeye. Na mimi
Mwambie wewe ni msanii mkubwa, pia unahitaji kukua kama yeye.
ni msanii na rafiki yangu hapa, na tungependa tukuje wote, lakini tusikuja wote na yeye.
Na leo ukikutana na Bahati unaweza mwambia nini?
Kuja mko na yeye.
Leo nikamwambia
Eh.
Akusaidie mko msanii.
anisaidie nikuwe msanii kama yeye.
Sawa, asante sana mam, tumeona uko na wasanii, umebarikiwa na wasanii.
Amen.
Pia tunakuombea upatane na Bahati pia. Umuongeleshe, umwambie kitu ungependa kumwambia. Utamwambia nini ukipatana na Bahati saa hii?
Bahati mimi bado tunamwambia kwa sababu tuko na mambo mingi. Saa hii ni msamaha tu kwake. Yaani roho yake ikubali kusamehewa. Ya kwanza tukishasamehewa lazima tupee Mungu heshima kwanza, ndio ajue Mungu alikuwa na kusudi itendeke namna hii mpaka yeye aelewe. Akishaelewa basi ndio tujue what next. Kia maana tu ni msamaha na kuomba Mungu afunguliwe na pia mimi nifunguliwe.
Yes.
Hiyo tu ndio nalia tu. Ndio yaani nataka tu akishanisamea niko tu ready kumsamea na niko tu kumove on pia na shughuli zake na yeye na shughuli zake.
Sawa, Mama Bahati, vile umetrend, kuna mwanaume fulani pale, sijui alikuwa Mluhya ama ni Mkisii, amejitokeza akaweza kusema yeye ni baba Bahati, alikuwa amekuoa. Ni kweli ama ni uongo?
Ai, mio mpapa mimi simjui. Hata mimi nimesikia pia kumuona watu wakiniuliza, na mbona wewe ulisema papa ni Mkamba na huyu tunaona ni kama Mkisii. Mimi huyo simjui.
Aha.
Yes.
Tuzimie hiyo sister.
Even Bahati own children reacted live to viral claim, with his son Morgan saying video made him laugh and that woman might just be chasing clout, and others question. Okay. So as Bahati before doing DNA, what's your thoughts on this video? Okay, and if it is true, what's your thoughts? And if it is lie, what's your thoughts? Drop your thoughts on the comment section.
Ndio. Sasa huyu vile namuona hata majina yake vile anasema, mimi hiyo majina sijaiona. Kwa sababu kitu tu yenye mama anashikanga sana. We sana bwana mtoto unakosa kumjua jina na hata sura yake vile ilikuwa inakaa. Yeye hakuwa mweupe, alikuwa mweusi. Sasa huyo mweupe vile ametokelezea na majina mimi hiyo sijui, au tu ndio wanataka tu kuleta kuharibu mtu maneno, lakini mimi huyo simjui. Au tu ndio wanatafuta kiki ama wanatafuta ongo, mimi siko.
Sasa ungewaambia aje?
Mimi kulingana na upande wangu ningewaambia wawache kufanya hivyo, si vizuri. Hata kama wangekuwa ni wao, uchungu wangekuwa nayo, mi niwafanyie hivyo, wangejisikiaje? Hiyo si kitu ya kufanyia msafi. Hiyo ni kazi yenye Mungu mwenyewe ametoa, sio ati kitu wewe ujiweke tu ndani, inaweza kukuletea shida yenye hujui.
Ma'am, maswali mengi imeulizwa pale kwa mtandao. Watu wanauliza huyu mtoto, huyu Bahati ni mtoto wako, na mbona ile time alikuwa analia, mbona hukutokea mapema?
Sijakataa, nimewaambia nikisiti kurudia hii kitu. Mpango za Mungu zinabaki tu kuwa mpango za Mungu. Kuna kitu tunaweza kuwa nayo na itakuja kwa fahamu. Mungu ndio upea mtu fahamu. Kinakusumbuanga lakini itakuja kwa fahamu yako, na kuna siku yenyewe itafanya nini? Itajitokelezea. Huwezi lazimisha. Mimi nilikuwa tunajua mtoto nipeleke children home, na vile walikatalia kunipea mtoto iliisha hivyo. Sikujua itakuja tena it happen. Sasa ni Mungu mwenyewe alikuwa anapeleka mipango zake vile zinalingana na wakati wake. Huwezi lazimisha Mungu fanya kitu fulani, hapana. Wakati nilienda kuchukua mtoto wakakataa, hawataki mtoto. Mimi niliachana naye nikasema, Mungu kama ulipanga iko hivyo, wacha ikuwe hivyo. Sikujua mbeleni itakuja kujitokelezea. Ndiposa umeona saa hii imejitokelezea kwa sababu ya mpango wake. Labda Bahati pia kwenye haka anaombanga akitafuta mama yake, na Biblia huwasema unaomba ukivumilia ukiongoja majibu, hujui itakuja lini. Mungu ndiye anajua majibu vile itakuja. Sasa hiyo maombi yake labda vile alikuwa anaomba na vile maombi yangu nilikuwa naomba, Mungu si utende siku moja nikutane na mtoto wangu. Labda yeye pia naomba, Mungu naomba nikutane na mama yangu. Sasa ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Sasa imefika wakati wake wa kutoa nini hii siri. Mimi kukaa kwangu vile walinyima mtoto nilikuwa tu nikufe na hii siri. Na Mungu amesema hapana, utakufa na hii siri, lazima ikutoke. Na hivyo tu ndio imetoka.
Na labda kule nyumbani kina Bahati wajulikana huko?
Si nilisema sitaenda kwao.
Kwa hiyo uliolewa tu huku town ukaishi town.
Tulikaa town ndio tulikuwa tunajipanga. Yeye wakati alinioa alitaka yenyewe twende kwao. Ndio nimefika mahali kumbe ningekubali tu niende, lakini ile ilikuwa mpango wa Mungu. Nikamwambia hapana, wacha tukae kidogo mpaka mimi ulize ruhusa kwa wazazi ndiposa twende nyumbani. Huwezi enda kitambo, si kama saa hii unafanya fanya tu vitu. Lazima uulize wazazi, nimepata mume, mnaona ni mzuri, naweza hata uona anasema niende kwao, wazazi wakubali. Sasa mimi aliniambia tunataka kwenda kwao, na mimi nikauliza wazazi wakakataa. Sasa singeenda kwao na wazazi wamekataa.
Maybe kukuintroduce kwa familia yao, mtu yote wa familia yao.
Hakuwa. Ndio sasa tulikuwa tumeanza sasa, hata tujamaliza, yani ati miaka 2 sijui nini. Hapana. Acha kuwa, si ndio bado mnakaa tu. Yeah. Je, pia asikusome, wewe pia umsome.
Kwa hiyo Bahati ndio mtoto wa kwanza katika upande wako?
Hapana, nilikuwa nimekaa.
Wewe wakati ulikuwa na wengine?
Nilikuwa tuna msichana mmoja mwenye alimtumia message. Nilikuwa na msichana ni sana nikiwa grade 8. Sasa ndio nimwache nikikuja kazi.
Na maybe saizi wakisema mwende mfanye DNA, uko tayari kufanya?
Mimi niko tayari chochote kwa sababu nataka hii kitu initoke ndani. Mimi nikuwe huru kabisa. Yaani nikuwe tu nikitembea nikijua siri yenye ilikuwa inasumbua Mungu ishatoka ndani. Labda ingekuwa kikwazo kwa Mungu mimi hivyo.
Kwa hiyo uko na uhakika kwamba Bahati ni mtoto wako kabisa?
Mimi niko na hakika. Kwa sababu kitu huwezi kusumbua kwa ndoto kila saa inakuja inakuja inakuja. Hata wakati wa Yusuf, wakati alikuwa anaota ndoto, akipeana ndoto, walikuwa wanachukulia mzaha, lakini mwisho ndoto ikatimia.
Lakini Bahati alizungumza akasema yeye hajui mambo ambayo anazungumziwa, manake alizika mamake takriban miaka 25 iliyopita.
Sasa mimi siwezi nikaelewa kwa sababu watoto.
So far, a woman has publicly claimed she's Bahati, willing to do DNA. Okay, but remember, it's Valentine Day. Please do not forget to take your lover outside, to take your lover like your mom, your dad, your siblings, and etc. It's Love Month Day.
Bahati, mimi ni mama yako nakuja mbele yako kukuomba msamaha.
Spread love in different way.
Finally, Bahati got
Her number and wants to talk to her. Let's see or let's hear the conversation between the Bahati and her mother. Okay, stay tuned.